Mtazamaji, ukipita katika mitandao mbalimbali ya kijamii huko utakutana na taarifa mbalimbali ambazo zinamzungumzia Mdude Nyagali kwamba amekamatwa na polisi siku ya jana katika makao makuu ya jeshi la polisi katika mkoa wa Mbeya, ambapo alikwenda kumsindikiza wakili Mwabukusi aliyekuwa amepokea wito kutoka ofisi ya mpelelezi katika mkoa wa Mbeya. Sasa ni nini hasa ambacho kimejiri? Tunaungana moja kwa moja na wakili Mwabukusi, yeye atufahamishe hasa kile ambacho kimetokea na yapi ambayo wanakwenda kuyafanya sasa mara baada ya Mdude kuwa anashikiliwa na jeshi la polisi.
Mdude ashikiliwi, Mdude anazuiliwa, ametekwa kinyume cha sheria. Unajua kushikiliwa ni unafuata vifungu vya sheria. Amekamatwa kwa nguvu bila kuambiwa tuhuma, na alikuwa amenisindikiza mimi kufika pale, kwa sababu sheria inataka unapoitwa unaweza ukawa na ndugu na wakili wa kuwa na wewe, lakini kinyume cha sheria bila kuambiwa sababu au kujua makosa yake, RCO mkoa wa Mbeya, kwa sababu anazozijua, alimkamata kinyume cha sheria bila kumwambia sababu, akamweka lock up. Na hata mimi nilipotoka na kugundua, nilijaribu kumlalamikia na kurudi kwamba mimi siwezi kurudi nyumbani na kumwacha Mdude ndani. Nimepata taarifa kwamba umemkamata na kumzuia. Akanidanganya kwamba anaenda kumtoa aende na kijana wa kumdhamini, lakini RCO akatoroka kihuni tu, akawaacha vijana pale. Wamefika Central, yeye hayupo, hajaja, na leo hayupo mpaka sasa. Mdude yuko kinyume cha sheria. Nadhani ni mwendelezo wa vitisho na ubabe. Kwa hiyo na Mdude amekataa, amesema kwa sababu RCO ana sifa ya kumbambikizia madawa ya kulevya nyumbani kwake, na kesi hii aliithibitisha mahakamani. Kwa hiyo yeye aliamini jeshi la polisi kwamba linaweza likatenda haki kukaribia karibu na makazi yake. Kwa hiyo amesema kwa sababu alikamatwa kinyume cha sheria, yeye hawezi kuhalalisha uharamu uanze kupata uhalali kupitia ukaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo amesema iwapo wataendelea kumzuia hata mwaka mzima, yeye atabaki huko ndani, hataki kutoka. Amekataa kutoka kwa sababu kwanza mpaka saa hizi RCO hajatekeleza namna ya kumwachia, kwa sababu yeye alisema amekamatwa kinyume cha sheria na hilo tunaliunga mkono, na alitakiwa kuachiwa bila masharti yoyote.
Ndio. Na sasa nyinyi ni watu wa sheria, kuna hatua zote ambazo mnapanga kuzichukua?
Yeah. Tuna hatua tunazotaka kuchukua, tunatafakari kuchukua hatua binafsi dhidi ya RCO, sio kama RCO wa mkoa wa Mbeya. Tunamchukulia tu kama mtu tu wa kawaida ambaye ameasapu power kimakosa, kiuni, na anatumia ofisi za umma kufanya mambo yake kiuni. Kama ambavyo tutamburuta mkuu wa mkoa wiki ijayo, nadhani huyu naye ni mtu wa pili ataunga hapo, kwa sababu nia yetu sisi ni kuzuia uhuni katika uendeshaji wa nchi.
Wananchi ambao wanakufuatilieni, wanafuatilia taarifa hizi, unawaambia nini?
Nawaambia kwanza wasiogope. Watu wenye akili timamu wao hawatishwi na bunduki wala risasi wala kuta za magereza, kwa sababu akili za mtu hazifungiwi kwenye kuta, wala dhamira zetu haziwezi kutishwa na watu wazembe au watu wanaotumia vibaya madaraka.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuko tayari kukabiliana na kila kitakachokuja kwa namna kitakavyokuja, ila tunachotaka kuwaambia, mwisho wa haya umefika. Tumechoka kuonewa, tumechoka kunyanyaswa, tumechoka kupuuzwa. Kwa sasa wataanza kuimba wimbo tutakaotaka waimbe sisi wananchi. Ya, hicho ndio tunachoweza kuambia Watanzania kwamba ni wakati sasa wa kusimama, kila mmoja awe tayari kuhesabiwa, tuache hofu.